Usikose kusubscribe channel yetu.
Hello guys, mabibi na mabwana, wapenzi watazamaji wa Kibenge TV. Niite Sugar Helen, mtangazaji wenu wa kila siku. Na kwa siku ya leo nakuletea kile kipindi chako kipendelevu cha Univers des Arts. Na kama unavyoona tuko naye mwalikwa wetu ndani ya studio na atakwenda kujitambulisha mwenyewe. Karibu bro.
Yeah, asante.
Mambo vipi?
Poa poa.
Mzima?
Safi kabisa.
Okay, unaweza ukajitambulisha?
Yeah, kwa majina naitwa Miche Adorappeur.
Na Mishi. Okay, mimi nabana tu hiyo. Na tumeambiwa kuwa ama nimejionea, sikuambiwa, nimejionea. Inavyoonekana kuwa wewe ni msanii ambao unafanya gospel.
Yeah, of course.
Na mpaka sasa una miaka mingapi kwenye tasnia yako ya gospel?
Na miaka kama 10 hivi. Yeah, kama 10 kuanza kuimba. Ila carrière depuis 2017 mpaka sasa hivi.
Na ni matunda gani ambayo umeshapata mkarrière yako?
Kwanza biti ni kutangaza Injili na tunaweza nikasema kuwa tumeshapata mafanikio matunda kivile, ila ya maana sana ni kukomboa manafsi na kuzileta kwa Kristo, surtout ya jeunesse.
Okay. Okay.
Na tunashukuru kwa sababu kuna vijana wengi ambao walikuwa wanapotea katika dunia na kwa sasa wamemrudilia Kristo. Nadhani ndio malengo makubwa hiyo ambayo tunayo. Yeah.
Asante. Na nilivyokuwa pale kwenye award nimeenjoy sana na ni kama nimeshtuka sababu toka niko hapa Uvira wewe ndio msanii wa kwanza ambaye naona unafaa hip hop alafu ya gospel. Ni kitu gani ambacho kimekuingia mpaka wewe kufikia kuwaza kufanya kwenye kupita kwenye hiyo njia?
Okay, yeah. Asante kwa swali. Kama tunafanya hip hop, mimi nafanya hip hop ni sexy nisema tu ya kwanza. Ukiangalia sasa hii jeunesse mingi inapotea mu couleur ya musique yenye kama hip hop et tout. Alors wakati tulipata appel tukajikuta kufanya hiyo style hiyo couleur ya musique pour que tuganye jeunesse kuileta tena kwa Kristo. Na ndio hivyo. Naweza kusema nafanya sana sana ni je le fais beaucoup plus juu ya jeunesse. Yeah, juu ya jeunesse yenye inapotea mu couleur ya muziki ya vile kuileta tena kwa Kristo. Ya ndo malengo ambayo mimi ninayo hiyo.
Na kinyume na hii award ambayo tumeona hapa ni award ngapi ambazo umeshagawahi kuparticiper mu kapreste kama gisi uliofanya hapa?
Okay. Ya nadhani ilikuwa ya tatu. Niliwahi kuparticiper mu 2000, 2017, mu 2021 na hii mwaka.
Zote za hapa hapa Uvira, hakuna hata moja ya nje?
Ya hapa hapa Uvira.
Na ni ngapi ambazo umeweza kufaulu?
2017, sikumbuki ilikuwa kama 2021 nilitoka kwa watatu na hii 2025 24 ndio Mungu akawezesha tuka kwanza.
Umewahi kusikia kwamba umewezaga kusafiri kuelekea Kinshasa?
Yeah.
Na unaweza tuambia nia na mazumuni yako wewe kwenda kule ilikuwa nini?
Okay. Nilitoka hapa nienda Kinshasa ni kwenda fa formation mu management et médiation culturelle. Donc mcadre tu ya kuzogeza jeunesse management beaucoup plus kuzogeza muziki wa hapa mbele. Kwa hiyo tukaenda huko nifako 2 ans na ndivyo nimesharudia hapa hivi.
Wow, Deza.
Yeah.
Ukufanya kolabo kule ama ukutoa hata ngoma moja wakati ulikuwa huko?
Yeah, nimetoa wimbo ambao ni Grace Neema. Yeah, nilifanya nyimbo kama 4 lakini nimeshaachia tu moja. Inaachia wakati niko kule, zingine bado sijaachia.
Na hii mpaka sasa una nyimbo ngapi?
Nyingi, siwezi kuhesabu. Yeah.
Okay, kolabo ni ngapi?
Kwa hesabu za haraka zikiwa nyingi zinaweza zikawa 5.
5.
Yeah.
Wote wasanii wa hapa?
No, kuna msanii nimefanya na wa Bukavu.
Okay.
Huko Kinshasa nimefanya mtu mmoja.
Nani?
Ajulikani sana kihivyo. Yeah. Na hapa nimeshafanya na wawili. Yeah, wawili.
Wa hapa?
Yeah.
Nani na nani?
Nishafanya na Odette, Angelica Odette, na niliwahi kufanya nyimbo na Herma Pake.
Herma Pake.
Yeah.
Na 2025 utarajie kolabo gani ya msanii wa hapa hapa?
2025.
Yeah.
2025 siwezi nikasema kwa sababu wakati mimi naandika nyimbo siwazi sana kufanya na mtu, nawaza sana sana kufanya kwanza mwenyewe.
Fanya mwenyewe.
Yeah. Ikinikia sasa idea kusema nishirikishe mtu ndo hivyo. So sina matarajio ya kufanya na mtu fulani, ila ina dépendre peut-être na inspiration tezipata, unasema umehitajika sauti ya mtu fulani. Yeah. Ila 2025 najua projet zitakuwa za mingi sana sana vraiment. Yeah.
Na twende moja kwa moja kwenye Uva Gospel Award. Umeona kuna vipaji kweli, mimi mwenyewe nimeshangaa kuna vipaji hapa kwetu Uvira, vipaji viko.
Yeah.
Na ni msanii gani pale ambaye amekukosha tu, wache kwanza unafiki, ndio na wewe. Msanii gani ambaye amekukosha unaweza ukapenda nifanye naye kazi, ama huyu jamaa kweli anajua ama udada kweli anajua?
Okay. Bon. Bote waliparticiper vraiment kusema seme ufanye hatua kusema mpaka unajiandikisha unakata inscription mu compétition, cela veut dire que unajitumainia, unajiaminia kitu unaweza kufanya.
Yeah.
Na wote waparticiper, unaweza kusema kuwa wengi walifanya vizuri, ila ukisema nisitize mtu fulani, unaweza kusema kuko frère moi ndio Tony Bondo alimba bien sana, une sœur aussi Salama, mais aussi Faraja.
Yeah. Salama. Okay.
Yeah. Au ndio kasema yeah.
Wamekukosha wewe kivyako.
Yeah.
Na ma preparation ya award ilikuwa umeipenda ama sababu nasikia na tuelewe kwanza kuwa kila kitu kinakuwa na makomantia, watu walikomenti sana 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 sana.
Voilà.
Umewahi kivyako umepokeaje hiyo award na kwa gisi ulitokea kuwa mshindi, umeipokeaje hiyo?
Ya kwanza nichukua nafasi kuwashukuru Radio Le Messager du Peuple na bien sûr kulikuwa itilafu kidogo na kila kitu haikosaki upungufu. Ila naweza nikasema par rapport ya ile edition ni participer amo ya mu 2017 na mu 2021, nadhani kulikuwa utofauti kidogo, kulikuwa tofauti na ni ya mkwenda mbele, naweza nikasema. Donc kulikuwa amélioration ya kabambi sana par rapport ya gisi bilikuwa.
Okay.
Ma voilà, akose tu kitu kingine ni mimi kasema na nikizani niliwahi kuongea ni prochainement inaweza kafika. Pour le moment, c'est sûr que niko content sana sexy rapper umoya na kutuzi kuko wengine mko nyuma yangu bali watatu mnajua hapa hivi, mais niko mwa mwenyewe ndesema mwenye voilà. Alors
Mwenye uko na vibe ama unajulikana. Mimi nakujua tu ni wewe mwenyewe. Sijui kama kuna wengine.
so kuna wengine ambao mimi nafahamia. Kitu ambayo ningeomba tu inaweza ikatokea surtout kwa Radio Le Messager na kwa watu wengine, tuko na matalent za mingi, kuko ba chanteur ba bien, ba rappeur ba mzuri, ni batezi fa plus que moi, mimi najua biko. Alors ikitokea siku zingine ama siku zinakuya kuko ile catégorie, parce que niona uko watu wanalia nasema comment expliquer rappeur anaweza beba alors que ba chanteur walikuwa ma siko rappeur, niko chanteur rappeur, donc je fais les deux. Alors naweza ka conseiller prochainement kukuwa catégorie ya ba rappeur nayo à part inaweza kuwa maana sana pour que permettre bale bengine wanasema comment expliquer rappeur anaweza kuwa chanteur. Yeah.
Donc kwenye hii award wewe hiyo tu ndo uliona kama hitilafu fulani ama kosa?
Yengine nasema ni wakati walikuwa wanasema tuanza 14h, tunaanza 15h30. Sasa siku ya kwanza watu ifanyika le 26 na le 2 février. Le 26 kutoka pale ilikuwa ni ma 22h moins, na hii ya jana c'était prévu tutoke pale ma 19h au plus tard, mais toka ma 20h30. Donc ile wakati nayo peut-être ba ni kitu ya kurevoir yako sana. Yeah.
Na ilikuwa ni vigezo gani ambavyo walilazimisha ili mtu aweze kuparticipe kwenye hii award?
Okay. Kuko catégorie ilikuwa nalomba uko artiste mwenye uko déjà compositeur na umeshatoa kazi zako kwa kifupi.
Okay.
Ya sasa si catégorie donc ya meilleur artiste de l'année na meilleur compositeur. Yeah. Kwa sababu kulikuwa meilleur artiste de l'année, meilleur compositeur, meilleur artiste révélation na meilleure voix féminine. Donc ili kuko ma catégorie ilikuwa na exige uko ushafanya kazi na ushaistia au marché. Yeah.
Na walikuwa na konte nini sana pale? Ilikuwa ni wale fans wa pale ama ni wanafuatiliaga tu kazi yako toka kitambo?
Ya, balikuwa na compter premièrement watu ana compter prestation, performance yako ku stage, bana compter aussi habillement na bana compter fond, donc message ya napita mnani mu kazi yako.
Na ukajikuta wewe pale ulikuwa na kanyaga vyote.
Sasa nikasema hivyo.
Ya, sababu mimi nilikuwa pale, mimi nimeshuhudia, nimeona pipo yako.
Na naweza nikasema kuwa peut-être être un rappeur ni kuwaza sana na kuandika sana, tofauti na mwimbaji wa kawaida ambaye anaweza kuimbia maneno mbili na fa 3 minutes, tofauti na rappeur yeye pour qu'il fait 3 minutes inalomba maneno kwa mingi sana.
Na ni mtu gani ambaye amewezaga kugundua kipaji chako avant akakwambia wewe ukiimba gospel unaweza ukatoboa ama ujumbe wako ukafika kirahisi? Mtu wa kwanza.
Mtu wa kwanza.
Yeah.
Naweza kasema tu mtu mwenyewe alikuwa ni encourager sana ni mamangu mzazi.
Mama.
Yeah, ndio alikuwa ni encourager sana, bien qu'il haiko tena, paix à son âme.
Okay.
Ndio mwenyewe alikuwa ni encourager sana, ndio malituma nifa concert ya kwanza. Donc anajikuta alikuwa ananisukuma sana mbele, ananiambia ukifanya hivi inaweza kuwa vyema. So naweza kasema ni yeye.
Na umeshagawahi kufanya concert ngapi?
Nishafa concert mbili.
Mbili.
Yeah, mbili.
Okay. Na swali langu kama vile la mwisho, la swali la mwisho, kwenye award walikuwa wana oblige, mlikuwa avant quand inscription mlikuwa mnalipa ama
Ah, okay. Yeah, ilikuwa gratuit na ndio maana naweza kusema peut-être ile wakati juu baartiste balikuwa mingi sana, kwa plus ya 40, plus ya 40, juu ilikuwa gratuit.
gratuit?
Le but ikukuwa kutafuta makuta sana nadhani, mais ilikuwa but ku exposer matalent zetu tuko nazo Muvira. Bon, ndio kishi balituonesha nikizani ni hivyo ile matalent, surtout révélation et tout, batu wanakuwa kimuziki kuonesha ke kwa mtu fulani iko mu monde musical.
Ok, Grand Miche, félicitations kwanza na courage, uendelee mwayo carrière parce que vitu venye havivumi sana ama havina watu wa mingi sana ndo wenye vinakuwa nampatia mtu pouvoir ya kuévoluer.
Merci, merci.
Na kama vile ujumbe wako ama taarifa mpya ambao utapatia mashabiki wako, sababu hapa award umeshaongeza baadhi ya mashabiki wengi, unaweza ukapatia ujumbe gani wajue msanii wetu atatembea vipi mu 2025?
Okay. Ya kwanza ni kusema asante. Asante kwa marafiki, ndugu, za watu wote wenye bananisouteniraka mpaka hapa hivi, parce que haiko facile tunasema kuingia mu studio na kutosha, parce que situmiki na management yoyote, natumika mimi kama mimi.
Yeah.
So haiko facile kuingia vile mu studio unafanya manani unafanya nyimbo na unaipeleka, unaisambaza, unataka ma plateforme et tout. Donc merci kwa kila mtu kama anasikiaka. Ndio kwa sasa kasema kitu kingine, naweza kasema mu 2025 batu bajiattendre kuya kabambi avant award nikizani kani participer ma award beaucoup plus. Le but ya kuwa sema nitoke ya kwanza na sikuwa nawaza, sikuwa tarajia, ilitokea tu hivyo. Le but ilikuwa tu ni kuonesha ke wala kuna mtu fulani anafaa kitu fulani na anakuwaka, ama mtu fulani alikuwa hapa katoka amesharudi kwa hapa, ya ndio ilikuwa but. Ma mwi 2025 projet ziko za mingi sana, watu watarajie kinachia album mwi 2025, mais aussi tutakuwa na concert avant sixième mois, talancer date, tutakuwa na événement ya kutukuza Mungu mwile kula. C'est pourquoi mimi napendaka, kwa sababu inafika wakati mimi na invité batu wanafanya musique profane et tout, wanafika. Pourquoi? Parce que le but kutosha hata bale nao warudie kwake watumikie Kristo.
Kama gisi Mr. Gave aliwezaga perform mule.
Yeah, Mr. Gave ni bro, yeah, ni bro, ni mkubwa wangu, tunaongea, tunaéchanger, alifika mule, c'était bon, na ndezipenda kesho ama kesho yake anama sema voilà, tunaacha musique profane na mia gospel na nianze tangaza injili, yeah.
Na adresi zako ambazo shabiki akitaka kutafuta ama akitaka apate kazi zako kirahisi.
Okay. Page yangu ni ile Miche Adorappeur, ila kuna kitu ningependa nipitize mbio mbio, ni kwamba chaîne yangu ya YouTube ni Miche Adorappeur bien sûr, mais peut-être msiku zinakuja tutabadilisha, tutachanger chaîne, tutatumikisha ingine. Donc kazi zangu sidhani kama zitakazofuata, peut-être mbili za kufuata hizi ni kwa sema zitatokea pale, zitakazofuata sio kama zitakuwa hapo.
Suite ya bitu yetu kwapenda tu améliorer davantage, manake plateforme zangu ni ile tu Miche Adorappeur. Yeah, Miche Adorappeur chaîne, page hiyo hiyo Miche Adorappeur.
Na kwa nini unataka kubadilisha account ya YouTube?
Yani kutokana na naweza kasema na mikataba mpya yenye tulipata yenye hairuhusu tutumikishe ile platform zetu tulikuwa nazo. Yeah, so tutabadilisha vile mesho kusema sema tutavuta kule, hapana. Zitakuwa ziko kwa kazi zitakuwa zinaenda kule vile ya, ila kazi kama nyimbo, video itakuwa kuna ni kushene nyingine.
Nafikiri kwa ndo ujumbe tu ambao utafikisha mashabiki wako.
Ya, ni hiyo tu, wajatanta vitu ya kabambi sana hii année 2025. Yeah.
Okay, merci. Na mpenzi mtazamaji, kama ulivyoona tulikuwa naye Miche Adorappeur, c'est ça?
Mm-hmm.
Na hapa ndipo tunafikia mwisho, nikidhani nimeshamsikia mawili matatu. Kwa hiyo jikaze utembelee page zake ama address yake ili uweze kumsupport zaidi. Asante, kwa herini.
Usikose kusubscribe channel yetu.